Well, I think this video itakuwa inatueleza kwamba wewe kama uamini kwenye mapenzi itakuwa ni wewe na shida zako. Sasa watu wanapendana tu kila siku, kwa hiyo wewe kama bado hujapata wa kupendana naye, pole sana, endelea kutafuta. So hii video inatuonyesha wanahabari wawili ambao wanafanya kazi kwenye kituo cha television ya Local 3 News ambayo inapatikana Montana, Marekani, na mmoja anafahamika kwa jina la Riley ambaye ni mwanaume na huyu wa kike anaitwa Cornelia. Sasa hawa watu wamekuwa wakifanya kazi kwenye hichi kituo cha television cha Local 3 takriban miaka 4, na kwa maelezo ya Riley ni kwamba alikuwa akijikuta anampenda sana huyu mwanamke na wakawa wametengeneza ukaribu, na huyu mwanamke alikuwa akionyesha ushirikiano na kumpa moyo kila siku huyu mwanaume kwamba hii kazi wanaoifanya pamoja kwa kushirikiana, wamekuwa wakitengeneza bond nzuri ambayo ni urafiki ambao umewafanya sasa wakaingia kwenye mahusiano. Sasa unaambiwa kwenye hii video inamuonyesha huyu mwanamke akiendelea kusoma zake habari kwenye television, lakini kwenye script, kwa sababu wanasoma script pale kwa ajili ya kutangaza news. Sasa unaambiwa script ilivurugwa kidogo na bwana Riley aliongeza story yao ya mapenzi kwenye habari ambazo zilikuwa zinatakiwa kutangazwa hapo, na hii habari inasema kwamba vijana wawili ambao wame fall in love wamejikuta wakiingia kwenye mahusiano wakiwa kwenye tasnia moja. Siku hii ya leo ni siku special sana kwao. Sasa Cornelia alianza kuona aibu baada ya kuanza kuona picha zake pamoja na mpenzi wake huyo zikiwa zina display kwenye screen ya habari hapo. Sasa unaambiwa akaendelea kusema kwamba kwa habari zaidi tuungane na ripota wetu aje kutupa information zaidi, na ripota akaja huyu mpenzi wake na amekuja na maua hapo kama unavyoona. Na special thing ni kwamba jamaa ameenda kumpropose Cornelia mbele ya watu ambao walikuwa wanatazama habari kwa kipindi hicho hapo, yani kwamba tumekutana kwenye news, inabidi haya mambo tuyamalize kwenye news. Kwa hiyo alikuwa anamuomba ama kumuuliza kwamba uko tayari kuwa mke wangu na kumvisha pete rasmi kabisa ya uchumba. So niambie wewe hapo, moment kama hii inakukuta ukiwa kwenye mazingira yako ya kazi, how do you feel? Unaweza kujisikiaje? Lakini pia niambie kwenye nchi zetu za Afrika ukifanya kitu kama hiki, kwa sababu wenzetu wanaonekana wanaamini sana kwenye mapenzi, lakini sidhani kama kuna kituo cha habari kinaweza kukuruhusu ufanye hii issue kwenye upande wa nchi zetu, especially Tanzania. Yani umesimama zako pale ITV alafu unafanya kitu kama hichi, Watanzania wanakutazama ukiwa unampropose mtoto wa watu kwenye runinga. Hii sidhani kama inaweza ikatokea kwa nchi zetu za Afrika, lakini by the way, love ni love. Sasa niambie kwa upande wako kwenye comment section hapo, ushakutana na mtu ambaye mmependana kwenye career moja ambayo mnaifanya, I mean kwenye sehemu moja mmefanya kazi moja labda, na mliweza kudumu kwa miaka mingapi? Comment down hapo. Mimi naitwa Lisi K Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching.
And coming up right now, we have the story of two young journalists who just so happened to find love in the same industry. Local 3's Riley Nagel joins us in the studio with a special report.
That is right, Cornelia. I do have a very special report for people at home who maybe don't know. Cornelia and I met in news back in Montana at our news station almost 4 years ago. And when I first met you, I was very drawn to you. And you have such an amazing personality, and you're so bright, and you always light up the room when you come in and make everyone laugh, and you're incredibly talented, especially in news. I think anyone who watches you knows that. And you're one of the reasons, or pretty much the main reason I'm still in news today, and you're always pushing me to be better, and in news and in other aspects of my life. And I thought it'd be fitting to ask you this question here since we met in news. Cornelia Nicholson,
I'm going to cry.
would you marry me?
I'm going to cry, yeah.
Are you okay?
Yeah.
I got to put it on?
Yeah.
Okay. I'm kind of shaking.
Me too.
Okay.
I love you.
I love you too. Come here. All right. Well, they don't call me the romance reporter for nothing.
Something in the air here.
Yeah. I told you I was going to get you.
I get a little emotional sometimes, every once in a while.
So she had no idea.
No, oh, she had some hints.
Well, yeah.
She had some ideas on when it was going to happen.
But not like recording.
Yeah, she didn't know that was going on.
So I love that because she started reading the teleprompter and like,
You could see her kind of like laughing, like, wait a minute.
what's going on here?
Yeah, so I got her. Got her with a nice little surprise.
High five, man. High five, man. Good job.
Thank you, thank you.
Congratulations.